Fresh, karibu.
Da, bwana asante. Naona umetulia.
Ah, mwanangu si unajua.
Mambo vipi?
Fresh.
Adimu.
Ah, mambo mengi si unajua majukumu tena.
Pilika pilika au sio?
Harakati za kimaisha.
Da kweli.
Karibu mwanangu.
Asante. Ah, sasa
Ndio.
ni vizuri nilivyokukuta hapa. Kuna kitu nataka unisaidie. Hata sijui nianzie wapi. Najua wewe mwanaume mwenzangu, ila maswaiba yanayopitia makubwa.
Najua kama wewe ni mwanaume mwenzangu, lakini ukiwa unaongea kimafumbo hivyo napata shida kukuelewa. Yaani ni bora ukaniambia kafunguka moja kwa moja nini shida ili tujue namna ya kuitatua.
Ni kweli kama unavyofahamu mimi na mke, lakini toka nimuoe yule mwanamke sijawahi kufanya naye chochote. Yaani kimaanisha sijawahi kushiriki naye tendo lolote lile la ndoa. Sasa kitu kikubwa ambacho kinanistaajabisha na kunisikitisha, yaani kinapelekea mpaka kuumiza kabisa moyo wangu, yule mwanamke ni mjamzito. Yaani nashindwa kufahamu ile mimba ni ya nani.
Yes, kwanza pole sana. Unajua kuna wakati haya matukio huwa yanatokea, lakini sio kwamba kila tukio linalotokea watu hawajui. Watu wanafahamu fika, lakini kinachowasibu na kuto kusema ni vile ambavyo wanahofia kuvunja mahusiano, aidha baina yako wewe na mpenzi wako au wewe na mtu wako wa karibu. Sijui nianzie wapi kukuelezea, lakini naamini wewe ni mtoto wa kiume na mpaka umenifuata mimi unaamini kwamba ninaweza kufanya kitu. Chris, maisha ya sasa ni bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko binadamu ana mauzi. Hilo tatizo ulionalo, adui unaishi naye nyumbani kwako. Wengi waliofia kuharibu ukaribu wenu, udugu wenu na mambo mengine, lakini hilo jambo linalokutatiza mbona halina siri tena? Yaani karibia mtaa mzima wote wanalifahamu.
Halina siri? Halina siri kivipi?
Yaani hakuna asiyofahamu kuhusu hilo jambo unalozungumzia kwamba huo ujauzito ni wa nani.
Yaani hapo unaniweka njia panda.
Ndugu yangu, inamaanisha matukio yote ambayo yamekutokea na mimba ambayo anayo mke wako, muhusika ni mdogo wako.
Mdogo wangu mimi?
Nazungumza na wewe ndio.
Yaani mdogo wangu mimi ninaishi naye pale nyumbani.
Mdogo wako ndiyo mume mwenzio.
Hii inawezekanaje? Yaani inawezekanaje? Yaani bado sija, yaani
Unajua ni ngumu sana kwa hali ya kawaida kuamini hilo jambo, lakini wewe ni mwanaume, lifanyie uchunguzi. Na hilo
kwa sababu wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako. Mimi nitajaribu kufanyia uchunguzi.
Sawa, haina shida, mimi nipo.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Poa, baridi.
Wewe unachat na nani?
Mimi sichat na mtu. Kwa mimi nachat na mtu hapa? Mimi sichat na mtu yote.
Wewe una wivu ujue.
Najua, lakini mimi sijachat na mtu yote. Mimi nachezea tu simu.
Wewe ukiwa unaongea na mimi mbona simu weka hapa pembeni?
Sasa ushaiweka. Lakini mke wangu, mimi na maswali kidogo nataka nikuulize bwana.
Lipi hilo?
Unajua toka nimerudi safari yangu na usiku wa kuamkia leo, naona umenipa kitu ambacho ni tofauti na siku zote.
Kivipi?
Yaani nazungumzia kwenye tendo.
Hujafurahi ama?
Ah, nimeenjoy. Nimeenjoy sana ila kwamba nimepata mshangao kwamba yani miaka yote sijawahi kupata kitu ambacho umenipa usiku wa kuamkia leo.
Ah,
Kweli kabisa.
jamani, si kawaida hiyo mume wangu. Kwani kukufurahisha ni kitu kibaya?
Hapana, sio kitu kibaya. Ndio maana nimesema nimeenjoy.
Sasa
Lakini kwamba najiuliza, mbona miaka yote hiyo naishi naye sijawahi kupata kitu kama cha jana? Yaani baada ya mimi kusafiri tu kurudi, yani umekuwa mwalimu kama vile ulienda kujifunza sehemu.
hamna bwana, hayo mawazo yako tu, mawazo yako tu.
Eh?
Nimeamua tu yani kukufanyia hivyo.
Kwa miaka yote kwa unanibania.
Unajua ndo ilikuwa hivyo, yani kadri siku zinavyozidi kwenda mapenzi yanazidi kuwa ya moto.
Hmm? Mpaka hiki pia mkango ulikuwa hakipo hiki.
Ije
Eh,
ulikiacha, sema tu nilikuwa sijavaa, nilitoaga. Kwa hiyo hutaki nipendeze?
kweli? Hapana, nataka upendeze.
Mbona nirushie nikague ama?
Mimi sina hata wasiwasi.
Ndio nimefuta message zote hapo ndo unanirushia.
Hakuna, hakuna kabisa. Mimi jambo nikilifanyaga, nikifanya kosa na nikakiri, nikaomba msamaha, sirudiagi tena hilo jambo.
Hawajanibia kweli huko?
Hakuna kabisa.
Sawa, ila asante, nimezipenda cheni zako. Sawa.
Ah, mimi nijua utasema asante. Sasa mbona umekaza sana? Haikukabi kweli? Mm.
Hamna, imekaa sawa. Kwani imebana?
Sawa.
Haijanibana. Sema fashion.
Ah.
Kumbe na wewe hujui mimi niko mjini baba, niko da hapa mimi. Nini? Wewe umeniona kwanza mjini hapa mimi umeniona wewe? Namiliki mimi simu mimi, simu lina macho matatu wewe, mimi namiliki mimi. Huko utanishauri nini mimi huko kijijini? Hamna cha kunishauri, ndio maana nimekuja mimi da hapa bwana. Usiseme hivyo bwana, mimi unanitia hasira mimi. Usiseme bwana, unanitia ghadhabu mimi, unanitia hasira mimi. Sitaki bwana. Mtu unakuja unaniambia utanishauri nini mimi? Mimi niko da mimi. Kuna mwana anamiliki simu kama hili bwana? Hakuna bwana. Mwa kwanza kumiliki simu kama hili bwana. Ah. Nishakujua mimi. Unadhani nahangaika sana, nishakujua wewe. Wewe ni mke wangu. Eh? Ni mke wa kaka wewe. Lakini kipenzi changu, kitafunio changu cha chai jamani. Nakujua, ujue hii mikono yako nikiikutaga, yani kama unabeba zege. Na kwangu naiona nyororo sana mimi mikono yako wewe. Ah baby, nakujua sana mimi wewe. Eh? Alafu nakujua vizuri hiki kiuno chako, yale mambo unayonifanyaga. Ah, unakatika jamani. Jamani jamani. Leo hujavaa hizi kamba kiunoni maana sizioni mimi. Baby wangu sizioni mimi hizi kamba jamani. Da, unazidi kunikosha mimi wewe. Baby wangu mimi.
Kumbe huo ndio ujinga unaofanya. Eh? Yaani mdogo wangu umeamua kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa kweli? Ongea upumbavu wako uliokuwa unaongea.
Iyo mama kanichapa.
Na nitakuchapa zaidi. Eh? Yaani mimi yani siku zote namtafuta mchawi ni nani, kumbe ndo mchawi wangu. Eh?
Mimi. Eh? Eh?
Yaani siku zote namtafuta mchawi, kumbe mchawi naishi naye hapa hapa nyumbani, si ndo manake? Eh? Kwa nini lakini? Kwa nini umeamua kunivua nguo? Kwa nataka mimi huko mtaani kote unaona jinsi gani ninavyoaibika. Yaani mdogo wangu umeamua kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa kweli?
Siwezi mimi kukupaka mafuta kaka. Siwezi mimi. Kuna watu ambao naweza nikawapaka mafuta, sio wewe kaka. Siwezi mimi.
Wewe kwenda kutembea na mke wangu. Eh? Yaani shemeji yako unaenda kutembea naye wewe. Na anakubebea mimba kweli?
Ana ujauzito? Kumbe ana mimba.
Unashangaa. Yaani unajifanya unashangaa kati wewe ndo. Sikiliza nikwambie. Naenda kumweleza mjomba kila kitu kwa sababu nishamjua baba yangu ni nani na nilikuwa nachunguza tu.
Kaka usifanye hivyo bwana. Kaka utaniaibisha mimi kaka.
Nakwambia jina hapa kwangu ukae hapa unaondoka.
Kaka. Kaka sasa unaniachaje jamani mimi? Mimi naye nakuwaga kaka kichwa maji. Sasa ni nani alinituma mimi niongee mimi jamani mimi? Ah. Sasa hapa ishaharibika mimi. Dili yangu yote imefeli jamani mimi.
Nitafanya nini mimi? Kaka! Kaka! Hata alisikii jamani. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Shoga yangu.
Nipe mchapo maana.
Sijui ndo niseme, sijui ndo majanga, sijui ndo nini.
Kwanza leo uko hata sawa, yaani uko tofauti na siku zote unavyokuja. Shida nini?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu.
Unaumwa?
Si bora hata ningeumwa.
Maana umekuja umepoa, sura imekushuka. Shida nini? Unaumwa? Maana umekuja leo sura imekushuka, umepoa. Shida nini? Unaumwa?
Si bora hata ningeumwa. Ningemeza dawa basi.
Ah, niambie kilichokusibu nini?
Ah, mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu.
Haya, kafanyaje?
Karudi. Sasa basi alivyorudi. Yaani kaniuliza maswali hayo mpaka nikapata wasiwasi mimi. Yaani hapo unavyoniona hapa natetemeka, roho yangu iko juu juu mwenzio. Yaani nafikiria hapa akitoka huko nje, akienda kufanya uchunguzi tu akijua, mimi nitaiweka wapi sura yangu?
Shoga yangu nao umezidi umalaya, hutulii kwenye ndoa dada. Hivi unatafuta gani? Hivi unavyohangaika huko kwa wanaume, kila mwanaume unasikia raha gani?
Wewe unaongea tu. Hivyo nafikiri nilikuwa nayafanya yote, nilikuwa napenda. Nilikuwa sipendi. Nilikuwa nayafanya yote yale kusudi nilipize kisasi.
Unakumbuka nilikwambia nini ile siku? Wanaume hawakomolewi. Sijui unanielewa?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani hapa moyo wangu unaenda hivi hivi, yani kama mashine hivi. Unatetemeka hivi, yani kama wingu lile zito, upepo ule. Ndio moyo wangu unavyoenda. Sina raha mimi, sina amani sasa hivi. Yaani hata ukiniambia niende nyumbani, sijui nikaoge vizuri, nivae vizuri, sijui nipike nile chakula kinishuka wapi.
Yaani wewe utulie. Yaani mimi ndo ningekuwa nimepata ndoa, yaani ningetulia, lakini sio wewe. Kila siku unahangaika, unatafuta nini wewe?
Wewe unasema tu kwa vile hujaolewa. Yaani mimi nimetoka kule kuja kukwambia wewe, badala hata unistiri shoga yangu, unishauri nafanyaje, unaanza tena eti kunichamba. Kwa vile hujaolewa ndio maana unaongea tu.
Haya. Kweli.
Kwanza ushanikera.
Kwa hiyo unacheka cheka. Yaani unacheka cheka unakenua tu meno eh. Kwa hiyo mimi nachekesha.
Aku. Sasa hivi wewe unichangamkie mimi. Mwanzo ulikuwa unanichangamkia mimi sana mimi. Yaani ulikuwa unapata motivation wewe kaka.
Motivation eh? Kwa hiyo kwa upumbavu uliokuwa umeufanya unataka niwe kama mwanzo. Nikuchekee, tupige story kama zamani, si ndio? Umenikosea, alafu nikuchekee. Hivi haukuona wanawake wengine huko nje mpaka ukaja kutembea na shemeji yako?
Ujue kaka, mimi labda tu nikwambie ukweli kaka. Mimi kiindiketa kinakuwa kinapiga hivi muda wote yani. Muda mwingine kinafanya hivi.
Pwiru.
Shida. Ndio tatizo.
Yaani una upwiru.
Hilo ndio tatizo.
Kwa hiyo upwiru wako umeamua uje kumalizia kwa mke wangu. Nisikilize. Mjomba anakuita.
I E Uno.
O. U. Hilo hilo uno ndio utakaloenda kumuonyesha mjomba wako. Yaani hili swala sitolifumbia macho hivi hivi nakwambia. Mpaka nihakikishe linafikia ukomo wake.
Sikiliza basi kaka. Kaka. Kaka.
Hapa tuongee.
Kuna shida?
Yule mke wako yule ni malaya dada yule, hatulii, kutwa anakitembeza.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kutwa anakitembeza, ni malaya hatari hapa mtaani, kila mwanaume wa kwake.
Ina maana unataka uniambie nilivyokuwa mimi nimesafiri alikuwa anaingiza wanaume hapa ndani?
Kila siku alikuwa anaingiza wanaume, yaani ilikobandika bandua.
Sawa. Sawa. Asante kwa taarifa.
Sawa, lakini usimtaje.
Kuwa na amani.